Samia eh! Samia ra. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wana Dar es Salaam wote, kuna maeneo ambapo unapokanyaga unahisi nguvu, unahisi vuguvugu, na mwenezi wetu hapa huwa ana neno lake power. Leo tunaiona power ya wana wa Dar es Salaam. Na Kinondoni ni sehemu ya power ile, na leo tuko hapa ndani ya Kinondoni na maeneo yake yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam na hapa Kinondoni tunaweza kusema ndiyo nishati ya jiji la Dar es Salaam. Manake hapa ndio mahali ambapo biashara inaanza kabla ya jua kuchomoza. Dar es Salaam oye! Kutoka Kawe hadi Msasani, kutoka Makongo hadi Tandale, ni hadithi ya juhudi, ni hadithi ya biashara, ni hadithi ya uvuvi, ni ubunifu. Na hapa kwa kweli ndipo ambapo nguvu ya wana Dar es Salaam inakutana na ari yako ya kutaka kuona taifa letu linasonga mbele kimaendeleo. Samia oye! Samia oye! Wapo walioeleza hapa mambo makubwa walioyafanya, lakini wapo wanaofahamu kwamba sura ya Dar es Salaam ambayo ilianza kama jiji la Mzizima la nguvu ya wavuvi, leo ni eneo ambalo limekuwa ni bandari kuu ya maendeleo na ni ndoto ya nchi zetu za Afrika Mashariki. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa, leo hii Kinondoni imekuwa katikati ya dira ya maendeleo ya Dar es Salaam. Ni wilaya inayobeba uzito wa uchumi wa jiji hili, ikichangia asilimia kubwa na ya kutosha ya biashara, ajira, ubunifu na kodi za serikali. Mheshimiwa, naomba niongee na wana Dar es Salaam wenzangu, niwaambie kwamba leo hii tunamleta mtu mnayemfahamu vizuri sana. Mmemuona akizungumza nasi katika shughuli zake mbalimbali, mmemuona akitutembelea katika maeneo yetu kwa malengo mbalimbali. Lakini leo tunamleta kwenu Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea wetu, kiongozi mwenye maono, kiongozi ambaye ameleta nguvu mpya, ameleta kasi mpya katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona na hapa tumeshuhudia yakisemwa tukayasikia, lakini yapo mengi tunayoyaona. Chini ya uongozi wake tumeona maboresho ya bandari, tumeona ujenzi wa barabara na miundombinu ya usafiri katika jiji hili ili kurahisisha biashara na usafirishaji. Tumeona hapa Dar es Salaam Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025, na tumeona mwelekeo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopitishwa chini ya uongozi wake, iliyoandikwa chini ya uongozi wake, akizungumzia programu mbalimbali za uwezeshaji, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, uwezeshaji wa makundi maalum, na programu hizi zote zinatoa uwezekano wa mafunzo zaidi, ubunifu, na zinatoa mitaji na kukuza fursa za biashara. Samia oye! Samia oye! Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kumewekwa mkazo maalum wa maeneo mbalimbali. Tumemsikia hapa ndugu yetu Ummy Nderiananga akizungumza ni namna gani kila kundi limezingatiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani hiyo hiyo, nia ni kuwa na uwekezaji mkubwa zaidi katika tehama na ubunifu, na hili ni eneo ambalo litaibua uweledi, litaibua ujuzi na litaibua uwekezaji kwa ajira za vijana, makundi ya wanawake na jamii kwa ujumla wake. Samia oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamwasilisha leo kama kiongozi ambaye amekuwa mwendeshaji mkuu wa mabadiliko haya, akionyesha dira ya ujenzi wa uchumi wa kisasa. Samia eh!
Samia ra. Ndugu zangu wana Kinondoni na wana Dar es Salaam, safari ya maendeleo tumeona imepiga hatua kubwa sana. Tumefika mbali sana katika safari hii, lakini bado ina ukurasa unaosubiri kuandikwa. Ukurasa huu tutauandika tarehe 29 mwezi huu. Kauli mbiu yetu ilikuwa Oktoba tunatiki, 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 tunatiki sa CCM oye. Sasa Oktoba ndiyo hii, tuna siku chache tu. Tunayo nafasi ya kuandika vizuri sura nyingine ya historia ya jiji hili, historia ya mkoa wa Dar es Salaam na historia ya taifa letu. Na hiyo itakuwa historia ya ushindi, ushindi wa maendeleo, ushindi wa biashara, ushindi wa ubunifu na kujenga Tanzania moja yenye sauti moja, yenye mwelekeo mmoja. CCM oye! CCM oye! Kazi na utu, kazi na utu, Samia na utu. Tarehe 29 tunampigia kura za heshima, tunampa ushindi mnono Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawapa kura wabunge wetu wote kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na tunawapa kura madiwani wetu wote ambao watapitia Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kupigia kura ustawi wa taifa letu, tunapigia kura uchumi wa taifa letu. Samia ye! Samia ra! Samia ye! Samia ra! Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo heshima na taadhima kusimama hapa mbele yako na kukuomba usogee kwenye kipaza sauti ili tupate ujumbe wako. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.